Wasema ukweli wanamume na wasema ukweli wanawake. Ukifika hapa kuna matatizo mazito mno. Nyewe mnasikia kitu kinaitwa shalawadu, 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 shirika la wambea duniani. La ilaha illallah. Ili shirika la wambea 98% ni wanawake. Yani wamefika pahala sisi tumenyamaza kuwa wao wanaruhusiwa kuwa waongo, kuwa wao wanaruhusiwa kuwa wambea, wao wanaruhusiwa kuwa na tabia za ajabu ajabu. Anao uwezo wa kutoka hapa mjini, kaitwa na shoga yake Mkuyuni, hana nauli, akaenda. Kinachompeleka anafata ubuyu, na akirudi, shoksi, nimekuletea ubuyu, una kifua. Sio ubuyu wa kula, anafata maneno ya umbea. Na sisi wanamume, kina kaka kina baba, tumesema waacheni, hawa ni wanawake. Subhanallah, hawa ni wanawake, Mungu hawataki hizi sifa, wanamume hawana. Kwa nini sisi wanamume sifa hizi tunaziacha kwa wake zetu? Na sisi ndio rijalu qawamuna ala nisa, sisi ndio wasimamizi wa hawa watu. Kitu cha kwanza mtu atakayojua siku ya kiyama ni swala yake na mkewe. Kweli unakubali mke wako yuko ndani ya Shalawadu, shirika la wambea, na wakati mtu hatamki jambo isipokuwa pembeni yake kuna malaika wanaliandika siku ya kiyama, kama hakutubia watamuuliza. Wasabirina wasabirat, na wanaosubiri wanaume na wanaosubiri wanawake. Jamani, tuiulize subira ya mwanamume na subira ya mwanamke, utakuta subira ya mwanamke kama ipo average yake ni C, amepata sana, amefika B, wala sio B plus. Kwa nini? Akikasirika si mwepesi kurudi kwa Mungu, na anaweza akasema lolote, na anaweza akakwambia lolote, na anaweza akatamka lolote. Sasa subira yetu sisi ni ya kuwasaidia wao, tuwarudishe kwenye subira ya Mungu na tuache kuwatendea yale ambayo yatasababisha wakose subira. Hivi wewe kabisa mwanamume wa Kiislamu unapaki gari nyumba ya 5 kwa hawara, unakaa hapo, na huyu mwanamke anaambiwa toka nje uone gari ya mume wako imepaki kwa mtoto wa fulani. Maskini ya Mungu, mwanamke huyu anatoka kweli, akiona na gari yako imepaki pale, na huna wasiwasi. Na ukifika nyumbani unaingia na uswali mao. Habari za hapa, umeshindaje? Kuna nini hapa? Mume wangu naona umeingia umechelewa. Wewe sio kwa bosi unaniuliza. Mume wangu nimeona wewe sio kwa mambo yangu usinifuate. Mume wangu lakini nimeambiwa gari yako ilikuwa pale. Si nikushakwambia kama umeshindwa chukua vyako nenda, unataka nini? Wote control mimi. Kama ni mlevi anamwambia kabisa, baba yangu kashindwa kunisha pombe wote anashisha. Mama yangu kashindwa kunisha pombe wote anashisha. Kama ni mlaji mirungi ni hivyo hivyo. Baba yangu amkataza mrungi wote anakataza. Pumbavu nini wewe? Sasa hiyo hebu ifute, ivute wewe, ileta kwenye akili yako kuwa mke wako anaye bwana hawara yake na wewe unamjua. Humo ndani mtakalika. Tukisema tupige kura humo ndani wangapi watavumilia kuwa mke wake ana hawara, atasubiri, na akirudi aseme mke wangu ndio umerudi, basi hamna neno, nipakulie chakula changu. Hayupo, na akiweko ni dayuth. Dayuth ni mtu ambaye hana wivu na mkewe. Kesi zimejaa kwa message tu. Message tu imeingia, mbona hatuonani? Mwanamke ataeleza hatuonani, hiyo ni usiku mzima palaliki. Kwa kuambiwa hatuonani tu, imeingia kwa bahati mbaya au kwa bahati nzuri, hatuonani. Eleza nani anasema muonani na huwa mnaonana wapi? Hakuna kulala. Afu una bibi, wewe una bibi na mkeo anajua wewe ni mzinifu, zinifu kubwa, jitu la motoni, pumbavu, lipo limekaa. Ni hatari sana, hii ni hatari sana. Tuwatendee uadilifu wake zetu ili Allah subhanahu wa ta'ala atutendee na sisi uadilifu.
MAHAASIN TV, pata kujua wema wa Uislamu.